Simu ilifanya akaachana na mume wake. Yeah.
Kwani kulikuwa nini saa kwa hiyo simu?
Kwa sababu mume wake alikwenda kwenye, alikuwa na mazoea kwamba hapana mpaka, kwamba basi mimi yangu usiishike na yako nisiishike.
Mhm. Mm. Mm. Sishishike makubaliano.
Maisha yaendelee vizuri.
Mm.
Lakini kuna wenzetu nao wanasema sisi basi hatuna mipaka ya mwenzangu, mimi naichukua naishika, na yake pia anaichukua yangu anaishika.
Mm. Kwa maana mm. Mhm.
Azimio lako na mwenzako kuhusu matumizi ya simu nini?
Kwa sasa bado natafuta wanne.
Mhm. Oh, tayari kuna watatu.
Nataka wafike wiki moja. Yule wa Monday.
Karibu tena katika podi ya Yusuf Jumah na kama kawa.
Mtala Monsieur Sape the Voice.
Mtoto vipi bana?
Mhm. Freshi konki simu tu.
Hali namna gani? Mambo mazuri eh? Eh?
Mm.
Simu na hii simu hii mna mambo nini watoto wa siku hizi? Wakati mimi na uzee wangu hivyo bana, nimetokwa mvi lakini watoto wa kike hawaoni.
Mm.
Watoto wadogo, wadogo wadogo sana, hata kama ningeoa zamani mapema kidogo, wangekuwa ni watoto wangu.
Mm. Mm.
Sasa mtoto wako, you know my phone is spoiled.
Unajua wana mm.
If you can buy me a phone.
Mm. Mm.
Okay.
Mhm.
Mimi si babako, mimi si mamako, nitakununulia simu vipi? Kuna obsession gani na simu?
Si unajua kama kawaida tu. Okay, wachana na simu. Kama ukiona kulilia hivyo unajua the more wine inakaa the more inakuwa.
Nilijua utatoa huo mfano.
Alafu unajua kifagio kipya unajua kinafagia vizuri sana.
Lakini
Lakini kizee kinajua kona zote. So ukiwapiga msasa pata
haya haya.
pea kona zote hadi wanakoroma.
Unajua siku moja watoto wangu watakuwa wakubwa kuweza kusikiza hizi podi. Na they'll listen to this na utakumbuka baba yetu 10 years ago alikuwa anasema nini. Na huyo mwenzake alikuwa amepagawa ama nini. Sasa tuwe na ustaarabu. Mimi nakwambia, wasikia mtandao wa usahau. So Bwana Mutala, leo katika podi nataka tuzungumzie swala ambalo linazungumzwa sana na pia limewachenga wengi.
Yes. Mhm. Mm.
Hili swala ni la simu katika mahusiano. Matumizi ya simu, mwongozo wa kutumia simu, ruhusa ya mwenzako kuwa na simu na vitu kama hivyo.
Mm. Mhm. Mm.
Because wiki iliyopita nimefanya story moja nimeandika kwa mtandao radiojambo.co.ke.
Mhm. Mm. Mhm. Yes.
Kuna mwanamke amesema simu ilifanya akaachana na mume wake.
Mm. Mhm.
Yeah.
Kwani kulikuwa nini saa kwa hiyo simu?
Kwa sababu mume wake alikwenda kwenye, alikuwa na mazoea kwamba hapana mpaka kuhusu privacy, angeweza kuchukua simu yake, anajua access code, anafungua, anaangalia mazungumzo yake na mwenzake wa kazini na nini.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
So siku moja pale akapata kuna mwenzake wa kazini walikuwa wamezoeana sana kuja nyumbani naye pamoja na vitu kama hivyo, anamuita majina ya kipenzi kama dear, han,
Mm. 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 Frambo.
Najua kuna watu wengi hawajui flambo ni gani. Flambo kwa nini?
Ilikuwa ila fulani sijui glucose kitu kama hicho ya kukomba ya
Aina ni ya kulambwa hivi. Ilikuwa kama glucose lakini kwa tamu zaidi ilikuwa flambo. So mtu akikuita flambo siku hizo tulizokuwa tukikua, basi flambo ulikuwa wewe ni mtu mtamu sana, mtu mzuri.
mm.
Sasa majina hayo ati dear, ati han, ati sweetheart.
Vitamu aina gani? Mm. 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 Eh.
Sasa kuna watu ambao hawana mipaka ya kuweza kujua kuna sajili za lugha kwamba watu wamezoeana katika, lakini haimaanishi kwamba wamevuka mipaka wamefika huko.
Mm. Mm. Wana mm.
Sasa mume wake alipopata huo ujumbe kwenye simu, Mutala, ilikuwa ni mwisho wa ndoa.
Mhm. Eh, hajazoea.
Kwa sababu mwanamke alipigwa kipigo kile cha kufa mtu pale.
Kwa sababu unajua mwanaume ametoka huko Teso huko mwisho atabobri.
Akasema
Huko karibu na nini Kawaluni.
Malakisi. Bas. Inaambia ati you see Mutala, ikawa ndoa imekwisha kwa sababu ya hiki kidude cha mkononi hichi cha watu kilifaa kurahisisha maisha ati tunawasiliana na nini, lakini kuna mambo sasa ndio nikasema tuzungumze hapa, panafaa kufanywaje Bwana Mutala, because hata mimi personally hiki kitu kimeleta shida katika mahusiano na mwenzangu wa pili, imekuwa kazi sana.
Mhm. Mm. Mhm. Ronono. Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm. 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 Madeputies wengi ama?
Deputies hakuna pale, hakuna pale Bwana Mutala.
Eh.
Ikabidi sasa katiba iandikwe, mwongozo utengezwe, utaratibu uanze kufuatwa, kwamba basi mimi yangu usiishike na yako nisiishike.
Eh. Eh. Mhm. Mm. Mm. Sishishike makubaliano.
Maisha yaendelee vizuri.
Mm.
Lakini kuna wenzetu nao wanasema sisi basi hatuna mipaka ya mwenzangu, mimi naichukua naishika, na yake pia anaichukua yangu anaishika.
Mm. Kwa maana mm. Mhm. Sasa kwa hivyo mumeka tu pale hivyo inaitwaje? Inaitwaje? Declaration kwa Kiswahili inaitwa nini?
Azimio.
Azimio, weka azimio kwa
Sasa kuna watu ambao wameweka azimio, lakini pia kuna watu ambao hawajaweka maazimio kuhusu mambo haya ya rununu.
mm. Mm. Mm.
Sasa pale ni mchezo wa kunyemelea.
Mhm.
Sasa mwenzako Naambiwa wakati mzuri sana wa kushika simu ya mwenzako ni wakati akiwa bafuni. Ehe, ameyafungulia maji, wasikia sauti ya maji hapa. Huyu amevua nguo kabisa, yuko uchi wa mnyama, hawezi kutoka hivyo na povu. Hawezi kutoka na povu kabisa. Sasa kwenda anajua kodi yake, anazungua, afungua ndani, anaangalia. Na wakati mwingine nasikia kuna vitu vituko vimetokea.
Ndio nawaambia na,
Mwanamke amekwenda kwenye simu ya mume wake, amepata jina la bosi wake na wa kike, wamekuwa wanazungumza kuhusu mambo ya kazi. Mwanamke amechukua namba hiyo kwenye simu ya mume wake, ameandika chini, ameona jina.
Chini.
Anasema bana, halo fulani bana, utaachana na mkeo. Eh bana, tena utaachana na mume wangu. Kumbe yule ni bosi wa mume wako.
Kufika kazi.
Mambo ya simu haya bwana. Kifaa kidogo ilifaa kuwa simu, lakini sasa imekuwa sumu hii.
Ndio nawaambia mnunue simu kama mnunue hizi zetu hizi zenye lazima ufungue na fingerprint.
Gani tena? Wewe, nimeona simu yako by the way ilinishtusha sana because niliangalia ukiifungua mtoto wa kiume mimi nikashangaa. Mara ya kwanza kwa sababu nimeona mambo haya kwenye filamu tu, filamu hizi za kijasusi CIA, FBI.
Sasa
Yako nilishtuka mtoto, niliona umeweka pattern kwanza, alafu ukaweka code, alafu nikaona ikakuuliza kidole ukaweka, alafu nikaona ukaweka jicho iris. Ndio simu ikafunguka, nikasema wa hapa bana, kwani ni siri gani hizo ambazo uko hapo na manual ya kupindua serikali ama nini?
unajua sisi wenyewe tunafanya hivyo tuko vizuri, lakini ukipata mwanaume simu unapiga tu hivi tick,
Ehe.
yule ni balaa.
Tik vipi? Kufungua tu.
Kufungua ni tick hivi.
Rahisi. Mbona tena?
Ile yenye unapata majina yameseviwa kama jamaa wangu wa chumvi,
Anas. Ah. Kumbe amekuchezea shere hivi. Ni jina la mtu hivi eh?
ni jina la mtu.
Alafu amekudanganya hivi ati basi baby, ishike hii angalie popote.
Chukua, angalia popote.
Utapata
Kila jina la mwanamke ni la mwanaume, kila la mwanaume ni la mwanamke.
na mwanamke. Ah, imekuwa kwaje?
So nashangaa mwanamke, unajua wanaume serious talk. Anapigia wanaume washangaa Bramwell na sauti kaya ndege.
Inakuwa kazi kweli. Alafu pia naambiwa mambo ya simu haya bana yana kazi kweli. Sasa pale wenzako paka utapata mwenzako anakufanyia actually mtu angejua mambo wanandoa wengine kama agencies za ujasusi kama hii yetu ya nyumbani NIS ingeweza kujua pale pa kurecruit, basi inge recruit wanawake wengine. Ambiwa paka wanajua they can actually clone your conversation or your phone. Vimewekwa visoftware pale ndani applications, wewe ukitumia mtu ujumbe naye pia it mirrors on her phone, naye pia anaona. Na imefanya wanaume pia sisi tumekuwa wajanja.
Ano.
Mwanaume unapata katika simu applications hizi kwa WhatsApp ndio kwende nimeweka a third application, ile lazima niweke access code kwa hiyo application. Na kuna jumbe nyingine ambazo zina auto delete.
Okay.
Baada ya dakika 30 ujumbe wangu na fulani utajifuta. So nakuachia simu, basi baby, angalia unavyotaka, lakini kuna nyenzo nyenzo nimeziweka za kunisaidia ili pawe na amani tu, pasije pakatokea vita vya tatu vya dunia.
Na hivyo kwa sababu unaona ni kwa sababu gani watu wanakuwa hivyo?
Mutala, hilo swali ni gumu. Mimi mwenyewe kwa maisha yangu yote nimekuwa najaribu kufanya utafiti tu wa chini chini, hata kama sijasomea utafiti. Mimi nimekuwa najaribu mbona, lakini jibu ni rahisi tu. Mutala, saizi temptations, hata si wivu, temptations ziko nyingi.
Wivu.
Temptations zimerahisishwa na hiki kifaa.
Kwa sababu mtu yote popote duniani ukitaka.
Hata rafiki yangu jana ameniambia amekwenda kwenye benki kubadilisha dola ziwe shilingi za Kenya. Akaandika form fulani, akajaza nambari yake na maelezo na nini. Alipofika nyumbani jioni, yule mwanadada katika benki aliyemhudumia katika hiyo money exchange center alipata maelezo yake na akamtumia ujumbe, halo fulani ni fulani, tumekuwa na wewe wakati umekuja kufanya shughuli ya ABCD. Vipi hali vipi? Mtoto wa kiume akasema, sasa niambie.
Ameona akaunti nzuri. Akaunti nzuri.
Akaunti nzuri. Sasa zamani kwa nini kulikuwa na uaminifu ama ilionekana kuna uaminifu? Si ati wale watu walikuwa waaminifu, hawakuwa na hivi vifaa, hizi gadgets ambazo zinarahisisha mtu kuweza kujaribiwa katika hali kama hiyo. Hizi simu hizi ndo zinakuja kuleta mambo hivyo. Alafu hata kama hujui mtu na nini, application kama WhatsApp, mtu yuko wapi Malindi ama nini, amepata namba yako, anshakutumia picha zake.
Kwa hivyo umeongelea mambo ya benki. Kwa sababu hiyo umefanya basi siwezi date dem mwenye anafanya benki.
Mbona tena? Kwa sababu ameona akaunti zote za watu wa huko. So na ana access na namba zao na contact zao. Anakwenda na wanafanya wenyewe, wanajua wanaofanya benki wanadada nao. Hata wanaume huo ukisema wakisikia watajua umejua siri yao, watacheka.
Ndio maanake uweze mpata mwanamke mwenye anafanya benki na mwanaume masikini.
Sasa bana wewe utakwenda huko tu kisisisi hivyo namna gani na una buku zima hizi ya watu waliokuja kuweka pesa unaangalia.
Unajua Yusufu milioni 1 kila siku jioni baada ya returns.
Asante Mutala. Kumbe ni milioni za Zimbabwe hizi.
Wamejua. Sasa hizi simu hizi nimegundua kwamba hizi zina mambo.
Mm. Mm.
Hizi zina mambo bana. Zina mambo. Watu wanapigana.
Tafanyaje sasa? Mm. Unajua zina maana yake nzuri pia na mambo yake mabaya pia.
Mambo mazuri mengi, mambo mabaya chungu nzima, na usipokuwa tayari ati nini nini unajipata hii imeleta tatizo kweli hivi.
Mhm. Mm. So ujipange.
Na unajipanga wewe, what is the arrangement? Azimio lako na mwenzako kuhusu matumizi ya simu nini?
Kwa sasa bado natafuta wanne.
Mhm. Oh, tayari kuna watatu.
Nataka wafike wiki moja. Yule wa Monday.
Wafike saba.
Alafu le register namba 7. Sasa kila mtu namwachia yake. Baby shika tu.
Kuwa kazi.
Ongea na yeye.
Inakuwa noma sana.
Mm.
Kumbuka kwamba podi hizi zote zinapatikana katika mitandao yetu ya kijamii, Yusuf Jumah Kenya katika YouTube, Facebook na Instagram, na pia
Mtaalam Kosia The Voice pale Facebook, Mtaalam Kosia The Voice pale YouTube, naitwa Mtala The Voice.
Pia unaweza kupata podi hizi kupitia njia ya chapa na maandishi katika tovuti ya radiojambo.co.ke. Mimi ni Yusuf Jumah.
Hii ni podi maalum ya Yusuf Jumah.